Yes, of course, mambo vipi mtazamaji wa Lwiche Media, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Good afternoon. Okay, bana, are you ready Tanzania? Are you ready Rukwa Tanzania? Mimi naitwa Fred One aka Kibunda, na hapa nilipo mwanangu nimependeza haswa kama nilivyokuambia, naitwa Fred One, niko Nazareth hapa. Leo niko na interview na mwanadada mmoja ambaye anaitwa Cute. Tutakuja kupiga story nyingi sana ambazo zinahusiana na sanaa ya Rukwa. Ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako ama wadau ambao wanakufuatilia katika sanaa yako? Tunajua utangazaji ni sanaa kama tunachokifanya hapa. Unawaambia kitu gani labda watazamaji ambao wanakufuatilia wewe?
Asante sana. Kwanza mimi napenda kuambia, kwanza nawapenda kwa sababu wananifuatilia na ninapenda pia kile ambacho wanakuwa wanakifanya pindi ambapo mimi nakuwa nafanya kitu. Kwa hiyo wazidi kunifuatilia pia kwenye mitandao yangu ya kijamii napatikana, lakini pia wazidi kusikiliza Radio Chemchem, sauti ya urafiki na maendeleo, ambayo ipo ni nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Sumbawanga. Tunapatikana maeneo ya parokia ya Roho Mtakatifu Malangali, na huko ndiko ambako mimi napatikana. Kwa hiyo mimi nawapenda sana. Kikubwa zaidi ni kufanya kazi. Ni kufanya kazi kwa sababu utakapokuwa unasikiliza Chemchem Radio tunasema sauti ya urafiki na maendeleo. Urafiki unapatikana hapo, maendeleo yanapatikana hapo. Na maendeleo yanapatikanaje? Ni kwa kufanya kazi. Hakuna njia nyingine ya kupata maendeleo zaidi ya kufanya kazi. Kwa hiyo wakiwa wanaendelea kusikiliza na wakiwa wananifuatilia kwenye vipindi vyangu mbalimbali, wasisahau kufanya kazi.
Labda YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunakupataje?
Of course Twitter napatikana kama Juliana Nyami, lakini pia ukija YouTube napatikana kama Juliana Nyami. Ukiingia kwenye Facebook unapatikana kama Juliana Modesti Nyami, Instagram pia Juliana Modesti Nyami, lakini ukija kwenye TikTok andika Cute Julia 6. Sijasema hivyo, haina maana hiyo.
Ndio.
Ukifikiria ile story kwamba anatembea anakwenda wapi, ile idea kuja inamaanisha ni kama vile alikuwa anawatazama machinga jinsi ambavyo wanatembea.
Oh, wow.
Umeelewa?
Unadhani mimi nikifanya hivyo watasema na huyu mtu naye ni mtu fulani hivi?
Wewe kwa sababu sinakuwa ni style yako inakutambulisha wewe. Kwa zile mimi mawazo yangu nikaisi kwenye zile movement zake katika kutembea kwake amegain kitu kama kile. Kwa akaja na idea nzuri, watu wanaupenda wimbo mzuri kweli kweli. Nakwambia kuanzia Malangali mpaka Kaloleni kote anatembea kwa mguu. So unafikiri ana gain nini? Kule wanamkopa, wanafanya vitu kama hivyo, good idea.
Na hiyo labda una kitu gani cha kusema juu ya Ben Mix?
So Ben Mix ni moja pia kati ya wasanii wazuri, na moja kati ya nyimbo ambazo alizifanya mara ya mwisho ambayo mimi niliipenda ni ile ya Shemeji. Ni moja kati ya rumba moja nzuri sana of course. Lakini pia ukija ukisikiliza ile ya Loimba na Wajei, na yenyewe ni moja kati ya nyimbo ambazo alifanya vizuri sana. Kwa hiyo tunaposema kwamba Ben Mix ni artist, ni msanii, kwa hiyo anatakiwa kukazana pia kufanya vizuri zaidi.
Ni artist.
Anaimba, anaweza kwenye live band, anaweza kwenye kuingia kufanya mixing na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni artist aendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mle anamopita Hyper, Ben Mix anamopita havitofautiani sana sana sana. Lakini kikubwa zaidi kwa Ben Mix tunachotaka kuona kazi nyingine tena, kwa sababu amekaa muda mrefu zaidi alipotoa Shemeji basi akaishia hapo hapo.
Bwana, kwa lile jambo ambalo Wema alilifanya msibani kuhusiana na swala la Ben Mix kufariki, wakati tupo msibani mtu kafariki, mwanasanaa mwenzetu, wewe ulizani alikuwa anatafuta kiki au ni kitu gani haswa? Mtu ambaye anapenda utani au ilikuwa ni kweli unataka kiki pia?
Of course kwanza Wema ni binti mzuri, naweza kusema ni binti mzuri. Kwa hiyo kwa hilo ambalo alilitaja, na wakati tunajua Ben Mix ni mzima.
Ni mzima.
Naweza nikasema labda alikuwa anatafuta kiki kwa hilo, lakini kwa sababu ila ni kiki mbaya, huwezi ukamzushia mtu kifo, sio kitu kizuri. Ingawa hatujui ni message ya namna gani, hata kama alitumia message kwamba amefariki, lakini je, katika ile motion iliyokuwepo hatuwezi kuzificha hisia, hisia huwezi ukazificha, lakini what next, kitu gani kingine? Hatuwezi kujua kama ni kiki au ilikuwa reality, lakini tunajua Ben Mix ni mzima. Kwa hiyo
Kwa unamwambia kitu gani labda Wema?
ni binti mzuri, akazane kwenye sanaa yake.
Ni binti mzuri. Ache ujinga.
Hilo la kwako umesema.
Oh.
Hatuwezi kuishi maisha bila muziki, ni kitu ambacho hakiwezekani, na ndio maana hapa niko na mwanadada Cute, ameweza kuzungumza mengi sana ambayo yanahusiana na sanaa ya Rukwa Tanzania. E bana, nataka tugusie tena kwa upande wa dada zetu ambao wanafanya kazi ba. Lakini sio ba, ni sehemu ya kazi. Kuna maneno ambayo yamekuwa yakiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kwamba dada zetu wamekuwa wakifanya kazi katika sehemu za starehe, lakini hamna cha msingi ambacho wanakifanya. Zaidi na zaidi ni kwamba wanajiuza. Labda hii kitu au maneno labda wewe kwako amekaje?